وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuko kwenye aya ya 53 mpaka aya 55 katika suratu Al-Ahzab, ambapo aya za leo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia anafundisha kuwafundisha waja wake waumini adabu ambao wanatakiwa wawe nayo mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama ambavyo imehusishwa sura kamili. Suratul Hujurat ni sura kamili ambayo inazungumza kuhusu adabu ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, unatakiwa uwe vipi ukiweko mbele yake, unapozungumza na yeye. Mwanzo wa sura na kila aya ikianza katika kuleta ile sharia ambayo itakuwa ni adabu kwako mbele ya Mtume, ikianza kwa ya ayyuhalladhina amanu. Ukiangalia Suratul Hujurat, kila ikija nida ya ayyuhalladhina amanu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huweka jambo ambalo ni wewe kulichunga hilo jambo mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Zimefuatana ya ayyuhalladhina amanu takriban 4 ama 5 katika Suratul Hujurat, ambayo hiyo inazungumza kama kwa mujibu wa aqwalul mufassirin adabu zinazomhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tukija katika Suratul Nur ambayo ni sura tuliowahi kuitafsiri alhamdulillah mwanzo mpaka mwisho. Hii sura pia inaeleza mambo chungu mzima ya kuhusu sharia. Mambo yaliyoko katika Suratul Nur ni mambo ambayo ni ya ahkam tu. Katika jumla ya ahkam ambazo ziko katika Suratul Nur, pia ilikuwa inafundisha adabu ya hata mtu kumtembelea mtu, adabu hata ya watoto wako, wakati gani wanatakiwa waingie kwenye rumu yako, wakati gani hawatakiwi. Zote zikawa ni jumla za ahkam zilizokusanywa na Suratul Nur. Na tukipeleleza kila jambo ambalo huja mbele kwatakiwa hukumu ama mbele kwatakiwa kuwekwa adabu fulani kama ya muhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam, nidaa inaanza kwa walioamini. Aya za leo ambazo tunazitafsiri, aya 3, 53, 54 na 55, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaanza kwa ya ayyuhalladhina amanu la tadkhulu buyutan nabii illa an yu'dhana lakum ila ta'amin ghayra nadhirina inah Walakin idha du'itum fadkhulu fa idha ta'imtum fantashiru wala mustanisina lihadith inna dhalikum kana yu'dhi an-nabiyya fayastahyi minkum wallahu la yastahyi min al-haqq wa idha sa'altumuhunna mata'an fas'aluhunna min wara'i hijab dhalikum atharu liqulubikum wa qulubihinna wama kana lakum an tu'dhu rasulallahi wala an tankihu azwajahum min ba'dihi abada inna dhalikum kana 'inda Allahi 'azima. Hii ni aya 55. Mwenyezi Mungu asema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, la tadkhulu buyutan nabii, musiingie nyumba za mtume, illa an yu'dhana lakum, isipokuwa muruhusiwe, isipokuwa mupewe ruhusa, ila taamin, kwenda kula chakula. Musiingie nyumba za mtume mpaka muruhusiwe kwenda kula chakula. Tena sharia iliyowekwa, ghaira nadhirina ina, sio kungojea kuiva kwake. Kwa maana usiende kwenye nyumba ya mtume sallallahu alaihi wasallam, lengo ni kwenda kula chakula kama kulikobainishwa na Qur'ani, lakini ikawa nkwenda kukingojea kile chakula. Chakula kiko katika hali ya matayarisho, wewe ukawa umekingojea, ukenda ukapata makao ya kukaa kwenye nyumba ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Walakin idha du'itum fadkhulu, angalia sharia na adabu, lakini munapoitwa ingieni. Fa idha ta'imtum fantashiru, na mnapomaliza kula tawanyikeni. Mnapomaliza kula kila mmoja ashike ndia ende zake. Wala mustanisina lihadithin, wala musiweke mazungumzo. Mushamaliza kula basi kumukaweka kikao cha gumzo. Kwa nini? Inna dhalikum kana yu'dhi nabiyya, hakika hayo yanamuudhi mtume, yanamuudhi nabii. Fayastahyi minkum, na anawashtahi nyinyi, anawashtahi nyinyi. Wallahu la yastahi min alhaq, na Allah Mwenyezi Mungu hashtahi katika haki. Wa idha sa'altumuhunna mata'an, na munapowaomba wake za mtume mataan, vitu, pana mambo munayataka, mukenda mukawauliza ama mukenda mukawaomba, fasaluhunna min warai hijab, waombeni nyuma ya pazia. Dhalikum atharu liqulubikum, hayo ni usafi zaidi wa nyoyo zenu, wa qulubihinna, na nyoyo zao. Wama kana lakum an tu'dhu rasulallah, na haitakiwi kwenu kumuudhi mtume wa Mwenyezi Mungu. Wala an tankihu azwajahu min ba'dihi abada, wala hamtakiwi kuwaoa wake zake baada yake abadan kabisa. Inna dhalikum kana inda Allahi adhima, hakika hayo kwa Mungu ni makubwa sana. Yani hamna ruhusa akumuudhi mtume, wala hamna ruhusa ya kuwaoa wake zake baada yake. Hilo kwa Mungu ni jambo kubwa sana. In tubdu shay'an au tukhfuhu, chochote mnachokidhihirisha ama mnachokificha, fa inna Allaha kana bikulli shay'in alima, hakika Mwenyezi Mungu ni mjuzi wa kila kitu. La junaha alayhinna, hapana ubaya kwao wake za mtume, fi abaihinna, kuonana na baba zao, wala abnaihinna, wala watoto wao, yani si ubaya kuonana na watoto wao wa kiume, wala ikhwanihinna, wala ndugu zao, wala abnai ikhwanihinna, ama kuonana, wala watoto wa ndugu zao wa kiume, wala abnai akhwatihinna, wala watoto wa ndugu zao wa kike, wala nisaihinna, wala kuonana na wanawake wengine. Wama malakat aymanuhunna, na walowamiliki katika mikono yao. Wattaqina Allaha, na mcheni Mwenyezi Mungu nyinyi wanawake. Inna Allaha kana ala kulli shay'in shahida, hakika Mwenyezi Mungu ni shahidi wa mambo yote. Hizi ni aya tatu katika suratu Al-Ahzab ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweka adabu ambayo inamuhusu mtume kwa yoyote ambaye ataka kuingia kwenye nyumba za mtume. Kwanza mpaka uruhusiwe. Mkiruhusiwa kuingia, ingieni. Na lengo ikiwa mumeitwa kwa kula, musende mukakingojea chakula kinatayarishwa, nyinyi mukawa mumekaa kukingojea. Kwa nini? Vitabu vya tafsiri ndivyo vitakavyoeleza adabu hii. Musende mukakingojea, lakini muitwapo, haya ingieni, tayari ingieni. Mukisha kumaliza kula barabara, kwa sababu musilete tahfashi nyingi na mushakula, kwa sababu pana mambo ambayo yaweza kutokea kinyume na adabu halisi aitakao Mwenyezi Mungu kwa mtume wake. Haya kwanza, kabla ya sherehe zake. Umeona Mwenyezi Mungu kaanza kwa nini? Ya ayyuhalladhina amanu. Ina maana nyinyi muloamini mukipewa sharia hii na adabu hii ni mukite nayo. Maana kwenda kinyume na hizo adabu ni kinyume na sifa zitakiwazo. Na kila la adabu, ona Mwenyezi Mungu kaliitia, kaleta nidaa kwa waumini, kisha akawepa sharia. Kabla ya sherhe ya hizi aya tatu, 53 mpaka 55. Ona katika Suratu Nur ambao tulifafanua kwa urefu sana katika kutolea ushuhuda na kuunganisha hizi aya ambazo tumezitafsiri katika Suratu Al-Ahzab na Mwenyezi Mungu katika Suratu Nur kwenye aya ya 27 alipoweka sharia, alinadi ya ayyuhalladhina amanu la tadkhulu buyutan ghaira buyutikum hatta tastanisu wa tusallimu ala ahliha. Umeona kaanza kwa ya ayyuhalladhina amanu, enyi mulioamini, la tadkhulu buyutan, musingie majumba, ghaira buyutikum, yasiyokuwa majumba yenu, hatta tastanisu, mpaka mutake ruhusa, watusallimu ala ahliha, kisha muwasalimie watu wake. Majumba ambayo si yenu musiingie bila ya idhini, mpaka mutake ruhusa kwanza, kisha muwasalimie watu wake. Angalia Mwenyezi Mungu sema dhalikum khairul lakum la'allakum tadhakkarun, hilo ni bora kwenu na kwa hakika mutakumbuka, au ili mupate kukumbuka. Majumba yasiyokuwa yenu musiingie bila ya idhini, ruhusa kwanza, kisha muwasalimie. Na nidaa imekuja kwa ya ayyuhalladhina amanu. Sasa hapa pana mawili, hatta tastanisu wa tusallimu ala ahliha. Mtume katika hadithi yasema, idha stadhana ahadukum thalathan falam yu'dhan lahu falyarji', anapotaka ruhusa mmoja wenu mara tatu, ameenda kwenye nyumba akataka ruhusa mara tatu, kwa maana akabisha mara tatu, falam yu'dhan lahu, asiruhusiwe, falyarji. Mtume asemaje? Afanyeje jamaa? Arudi. Sasa umeona adabu iko pale pale kwenye umegonga, hukujibiwa, ugeuze dira uende zako. Hiyo ndio adabu. Kukita pale pale itakuwa si adabu tena, itakuwa mfujo sasa, kwa sababu ikiwa mara tatu ushabisha hujajibishwa, wenkurudi tu. Lakini ukisema wacha niongeze tena, sasa ndio unaleta tahfash. Kwa nini? Kwa ihtimali mbili, na zote sheria. Kwa ihtimali mbili. Ihtimali ya kwanza aweza akawa hakusikia, na wewe sharia ushamaliza kile kiwango ulichowekewa mara tatu, ni urudi, pengine amelala, enda. Sasa ukisema tagota tagota tagota, utamtahfash. Moja. Ihtimali ya pili, Pengine amesikia hataki, pia ana haki. Amesikia wagonga, lakini hataki mwenyewe kukuruhusu ingie. Ni sharia imewekwa. Usiseme itakuwaje mtu agongewe hataki, ni ujauri. Si ujauri kwake, ile nyumba ni yake na khiari na nguvu zake mwenyewe. Ukigonga bismillahi karibu uingia. Ukigonga akiamua kukunyamalea kimya, hisabu mara tatu, nenda zako. Ukigonga akitoka akikwambia bwana we rudi, sitaki uingie, rudi. Umefahamiana? Sharia kabisa, adabu moja mzuri. Lakini hebu twendeni sisi ashabul Quran na Qur'ani yenyewe na mafunzo yalotoka ndani ya Qur'ani na tuyapokeavo, mkweli sisi tuweza kuyapokea hivi namna alivyo? Mfano, uende ukagonge kwa mtu, mtu mwenyewe atoke amwambie sikuruhusu kuingia, sitaki kuingiliwa kwangu. We ukirudi utarudi na moyo wa ridhaa? Kiuhakika kama Muislamu mkweli, achi utarudi na moyo wako umekunduka ya kuwa wallahi nimefurahi kabisa kuwa nimegonga na ametoka mwenyewe ameniambia enda zako, sitaki kuingiliwa. Utafurahi? Huwezi kufurahi kabisa. Utaalika kwa watu ya kwamba do fulani ni mjauri kweli, vile mbepata kile kijumba bwana, imekuwa hakuna kama yeye. Kivipi bwana, wenda kugonga na hutoka na akakwambia usiingie, nenda zako, sitaki tafash. Si hivyo, ni Qur'ani ndio ilimpa miongozo hiyo. Tena angalia Qur'ani imempa miongozo gani? Qur'ani imempa miongozo, musiingie majumba yasiyokuwa yenu mpaka mutake ruhusa na muwasalimie watu wake, hilo ni bora. Sawa? Kisha angalia, kisha aya inasema fa in lam tajidu fiha ahada, musipompata yoyote, fala tadkhuluha, musiingie, hatta yu'dhana lakum, mpaka mupewe ruhusa. Wa in qila lakum irji'u. Umeona, ni aya ambayo katika Suratu Nur, kukisemwa kuambiwa nyinyi rudini, farji'u, rudini, huwa azka lakum, hilo la kurudi ndio usafi zaidi kwenu. Wallahu bima ta'maluna alim, na Mungu kwa mnaoyafanya ni mjuzi. Sasa sikilizeni sahabatu Rasulillah ridwanullahi ta'ala alaihim ajma'in. Ilikuwa kila anaenda kubisha pahala huruhusiwa kuingia, basi yeye wakati mwingine akisikia dhiki. Angalia, sisi husikia dhiki tunapoambiwa na wenye majumba irji'u, rudini, musingie. Sisi hurudi tukasikia dhiki na hasira, kwa nini tumekataliwa kufanyaje, kuingia? Kwa hivyo njauri. Lakini masahaba walikuhusikia dhiki wakati mwingine, kwa nini haitokei hata siku moja kwenda kubisha nyumba ya mtu akatuambia musiingie? Kwa nini? Mtashangaa kiamu. Na ni kweli yoyote ukimwambia hivyo atashangaa. Yani aseme natamani mimi nende nikabishe pahala mwenyewe asiniruhusu kuingia, anambie rudi. Amegonga wapi? Ili nipate ule usafi uliotajwa na Mwenyezi Mungu aliyosema huwa azka lakum, hilo la kuambiwa rudini, mkirudi ndilo lililo safi zaidi kwa nyoyo zenu, ndilo twahara zaidi. Kwa hivyo twataka hizi nyoyo zetu ziwe safi kwa kule sisi kurudishwa na kukataliwa kuingia kwenye majumba, ambapo kwetu sisi tutasema ni ujauri na tutokwe na maneno kweli kweli. Kisha akasema lakini yako majumba waweza kuingia, huna haki ya kutaka ruhusa. Pia tukawekewa katika Qur'ani tukufu Suratun Nur, laisa alaikum junahun, hamna kwenu ubaya, an tadkhulu buyutan, kuingia kwenye majumba, ghaira maskunatin, ambao sio makao, sio ya makao, lakini tu fiha mataun lakum, kwenye majumba hayo pana vyombo vyenu, pana vitu ambavyo vastahiki muvipate katika manufaa ya maisha yenu. Basi hapo hamna hodi, hapo nkuingia tu. Wallahu ya'lamu ma tubduna wama taktumun, Mwenyezi Mungu ajua munayoyadhihirisha na munaoyaficha. Mtu hagongi habishi supermarket, na ukasimama supermarket ubisha hodi hodi hodi, watu watasema wewe ni imamu wa wenda wazimu. Alesi kadhalika. Kwa nini? Kwa sababu si majumba ya wewe kutaka ruhusa, wala hutaki idhini wewe katika nini? Katika maduka haya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kayaweka wazi. Lakini pana kitu kimoja kama mtakikumbuka hapa, Mungu asema ya ayyuhalladhina amanu la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum hatta tastanisu wa tusallimu ala ahliha. Twaziunganisha tu ni sharia, kwa sababu hapa katika Suratul Ahzab pia kumewekwa adabu na nidaa imekuja ya ayyuhalladhina amanu, na inahusiana na kuingia kwenye majumba ya Mtume. Sasa kuna kutaka ruhusa na kusalimia. Pia hutokea kusalimia ukachelewesha kutaka ruhusa. Wapi huwa wapi na wapi huwa wapi? Kutaka ruhusa usalimie hutokea wapi unapoenda kwenye nyumba ya mtu? Ama usalimie kwanza kabla ya kutaka ruhusa kuingia, pia hutokea wapi? Nani aweza kukumbuka hapo? Katika Suratun Nur tulivyoitafsiri mwanzo mpaka mwisho, tumeshika hiki kifungu kuunganisha na hizi aya ambazo ziko katika Suratul Ahzab. Mwenyezi Mungu asema mpaka mutake ruhusa kwanza, mubishe kisha musalimie. Sasa imechangulizwa kubisha kisha usalimie, na kuna hutokea kwanza usalimie kisha ndio utake ruhusa kuingia. Sasa ni wapi unabisha mwanzo kutaka idhini kisha ndio utoe salamu, na ni wakati gani hutakiwa utoe salamu kisha ndio utake ruhusa kuingia nyumbani? Naam, nani aweza kulijibu hilo swali? Naam. Karibu sana.
Ile kubisha atokea mwenye nyumba mlangoni, pale watakiwa umsalimie ombe ruhusa kuingia, na pale unapobisha mwenyewe awe bado yuko ndani, akutolee sauti tu kwamba karibu, kama utakuja karibu, kisha ndio watakiwa usalimie kutoka kule kule ndani.
Naam. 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 Sawa sawa kabisa. Kwa hivyo kama alivyosema al-akh, unaweza kwanza ukenda kwenye nyumba, ukisimama mlangoni, mwenye nyumba tayari usimame mlangoni, utatanguliza nini hapo? Hapo utatanguliza salamu, kwa sababu mwenye nyumba tayari ukusimamie. Kwa hivyo utamsalimia kisha ndio utamtaka ruhusa kuingia. Lakini sasa kuna ukasimama na yeye uko ndani hajajitokeza, ndio kwanza utataka idhini akubisha, kisha ndio fanyeje? Ndio utoe salamu. Haya sasa Mwenyezi Mungu kasema ya ayyuhalladhina amanu kwenye aya hizi tatu katika Suratul Ahzab. Munasaba kwanza wa hizi aya na aya zilizotoka nyuma katika Suratul Ahzab zina munasaba gani? Maana hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kawanadi waumini, baada dhalika kawawekea ile adabu aitakao kuiweka kuhusu nyumba za Mtume. Hizi aya zina munasaba gani na aya za nyuma? Wanavyoni wa tafsiri wasema lamma dhakara ta'ala ahwala an-nabii sallallahu alayhi wasallam ma'a azwajihi, alipotaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hali zote za Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na wake zake. Alitaja huku nyuma Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumhusu Mtume na bibi zake. Alipotaja dhakara huna, hapa kwenye hizi aya ametaja al-adab allati, adabu ambazo yambaghi an yatahalla biha almu'minun, zinazowapasa waumini wazipambe nazo, wajipambe nazo adabu kama hizi, inda dukhulihim buyuta nabii sallallahu alaihi wasallam, wakati wa kuingia kwao kwenye nyumba za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa kuwa huku nyuma Mwenyezi Mungu kazungumza Mtume na wake zake, ikazungumzwa ndoa ya Mtume, zikazungumzwa mambo ya talaka za kina Zaid. Sasa hapa kataja adabu zinazotakiwa waumini wajipambe nazo wakati wanapoingia kwenye nyumba za Mtume, sio kuingilia tu ovyo ovyo.
Kama ambavyo pia hutakiwi kuingia nyumba yoyote kivyovyote. Kwa Mtume adabu lazima iwe ni ya hali ya juu zaidi. Qurtubi katika tafsiri yake asema hivi: wa hadhihi alaya, na aya hii tadhammanat qissataini, kimekusanya visa viwili. Hizi aya zimekusanya visa viwili. Ihdahuma, kisa cha kwanza, aladabu fi amri taami waljulusi, pana adabu katika jambo la chakula na jambo la kuketi. Kwa hivyo kisa cha kwanza, adabu inayofundishwa kwa hizi aya ambazo tunazitafsiri ni adabu kwenye amri ya kula, munapoitwa kwenda kula kwenye nyumba ya Mtume na kuketi kwake, adabu ya upande wa kwanza. Athani, adabu ya upande wa pili, amrul hijabi, ni ile amri iliyokuja ya hijab, wanawake za Mtume wajisitiri. Sasa yote haya yalitokea kwenye aya hizi ambazo zinatafsiriwa kwenye watu kuingia, lengo kwenda kula, kisha kuweka makao, ikawa sababu ya kuteremshwa mpaka aya za kuwataka wanawake za Mtume sallallahu alaihi wasallam wajistiri. Hani maneno ya Qurtubi. Mustafa al-Maraghi asemaje? Adaba Allahu biadabin, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amefundisha Mwenyezi Mungu adabu, yambaghi an yatakhallaqu biha, ambao adabu hizi watu wanatakiwa wajipambe nazo, lima fiha, kwa yanayopatikana ndani yake, minal hukmi lijtimaiya, kutokamana na hukmu za kiijtimai, watu, tangamano la watu, walmazaya alumrania, bali hata upambanufu wake umrani, kiujenzi, kimakao. Kimakao watu wanatakiwa wakae vipi? Kiijtimai watu wanatakiwa watangamane vipi? Yani Mustafa al-Maraghi asema imekusanya hizi aya hayo, kwa kuwa kwenye kutangamana kwetu sisi tunatakiwa tuwe na mfumo gani, na vile vile hata kwenye majumba yetu kunatakiwa kupatikane mambo gani ambayo ni adaban khalisan, ni adabu halisi iliyofundishwa na Uislamu wetu. Maneno ya Mustafa al-Maraghi. Khulasatu dhalika, asema haya ufupisho wake ni kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hizi aya asema innakum, hakika yenu nyinyi, idha du'itum ila walimatin fi baiti nabii sallallahu alaihi wasallam, munapoitwa kwenye lima katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, fala tadkhulul baita, musiingie kwenye nyumba, illa idha alimtum, isipokuwa baada ya kujua, anna ta'ama qad tamma nudjuhu, kwamba chakula tayari kisha kamilika kuiva kwake, matayarisho kamili, chakula kiko chonjo. Sasa ndiyo mwaruhusika nyinyi kuingia. Tena kuingia kwenyewe mpaka mupewe ile ruhusa na Mtume SAW sallam, chakula tayari kiko yani kisha tayarishwa. Kwa nini asema idha alimtum anna ta'ama qad tamma nudhjuhu wantaha i'daduhu, na kumalizika maandalizi yake. Idh qabla dhalika, kwa sababu kabla ya hapo mkenda kuivurumiza tu sasa kwenda kukingojea hasa kile chakula na kinatayarishwa. Yakunu ahlul baiti fi shughlin ankum, wale watu wa nyumba ambao wako kwenye nyumba ya Mtume wataweko katika shughuli, na shughuli hizo pengine huwashughulikia nyinyi, huwatayarishia nyinyi kwa ule uwalishi. Na kwenye matayarisho yao, waqad yalbasna thiyaba albidhlati, na waweza wakawa wamevaa nguo ambazo sizo nguo za nguo chafu chafu, nguo za kikazi za kiupishi, wal amali, na nguo ambazo za watu kwa wako katika hali ya harakati za kazi. Fala yahsunu, haliwi ni uzuri, antarauhunna nyinyi kuwaona wao, wahunna ma la antarauhunna ala hadhihi alhal, haliwapasi nyinyi kuwaona wakiweko kwenye hali hii, ila annahu rubama bada min ihdahunna ma la yahillu an-nadhar ilayhi. Aendelea Mustafa al-Maraghi kusema haliwi ni uzuri nyinyi kuwaona wakiweko katika hali hii, na huenda mmoja wao mukenda mukatazama mambo ambayo si halali nyinyi kuyatazama. Sasa chakula bado kiko katika maandalizi, hamna haki ya nyinyi kwenda kuweka nanga hapo, yani mukakaa kukingojea. Ina maana mpaka kiwe kimefanyiwa i'dad kamil, baada dhalika muruhusiwe kuingia, kwa sababu Qur'ani isema muitwapo kuambiwa ingieni, sasa ndiyo ifanyeje, ingieni. Mkimaliza kula tawanyikeni, kila mmoja ashike barabara ende zake. Umeona adabu halisi mzuri ilowekwa na Allah tabaraka wa taala kwenye mtu kuingia katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na lengo ameitwa kwende hilo hilo jambo ambalo la kula. Mwenye kitabu kile ambacho kinazungumza sana asbabu nuzul, ule sahibu nuqul fi asbabi nuzul ambao kinajulikana kama Lubabu Nuqul fi asbabi nuzul, asema Bukhari na Muslim kutoka kwa Anas radhiallahu anhu asema tokeo hili la kuteremka hizi aya ni pale Mtume sallallahu alayhi wasallama alipomuoa Zainab bintu Jahash. Sema lamma tazawaja an-nabiy sallallahu alayhi wasallama Zainab bint Jahash, Mtume sallallahu alayhi wasallama alipomuoa huyu Zainab, ambapo kisa chake ni aya za nyuma. Daa alqauma fataimu, Mtume sallallahu alayhi wasallam kawaita watu kwa lengo la kwenda kula chakula na ni kulalima. Sasa walipoitwa baada ya kula, asema thumma jalasu yatahaddathun, kisha wakaketi wakawa wanazungumza, wakakaa wakawa wanapiga gumzo baada ya kuwa tayari washamaliza kula. Fa akhadha kaannahu yatahayyau lilqiyami, asema Bukhari na Muslim, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaonyesha kama kuwapa ishara hawa, kama kuwa ajiandaa kwa lengo la kutoka, maana washamaliza kula. Baada dhalika wameweka kikao, jamaa hupiga gumzo, hata habari hawana. Mtume sallallahu kaonyesha ajiandaa kutoka, kuwapa ishara ya kuwa kazi yenu imekwisha. Falam yaqumu, lakini wasisimame. Yani ile Mtume kaonyesha amesimama kutoka, lakini jamaa hata hawakushtuka kabisa, hapo hapo washashiba na wamekaa hapo hapo wanakula gumzo, hata habari. Falamma raa dhalika qama wa qama min alqaumi man kama, asema alipoona hivyo sasa Mtume, hawa mimi nimesimama kwa kuonyesha natoka, hata habari hawana, upiga gumzo tu. Na mara nyingi mazungumzo baada ya mpunga huwa ni mengi, aweza ikawa sasa nafasi huzungumza yao, au yaweza ikawa kikao cha kuzungumza kuhusu mpunga wenyewe, au sivyo? Hayo yote hutokea. Naweza ukawa umekula umeshiba, sasa ukawa umekaa wewe, ikawa stori zako huzungumza kuhusu ule mulo, eh? Kwa wakati wetu huu tulionao sana huwa ni hivyo. Maana ukiwa umepata umeshehenesha bure ya kisawasawa, kisha ukae upige gumzo, huwa mazungumzo wataka na Mungu ajalie na kesho itokee tena karamu kama hii, na kesho kutwa itokee tena karamu kama hii. Lau kutakuwa na barnamiji hasa ya karamu kwenye ulimwengu wetu tulionao, haki ya Mungu, kuna watu majumbani hawapiki, alesi kadhalika, kwa sababu hayo huwaona ile masala ya imani ilivyo na watu jinsi walivyoweka mbele hili suala la kula. Siku hizi yahitajika wewe umualike mtu? Hebu niambieni kweli, yahitajika kwenye karamu yako umualike mtu? Haki jaribu, usichapishe kadi, usimwambie yoyote. Wewe Weka masufuria tu ya shaba mawili hapo, uangalie, watafikiri kwamba utakosa wenye kuja kula? Huwezi kukosa shekhe. Aweza jamaa tu akawa ametoka zake Likoni huko, mwenyewe enda zake Bamburi, akipita hapo gari ikisimama misufuria miwili hapo, atagonga matatu. Mbona wagonga na wewe uliaga ndo Bamburi? Hapana, tapiga dhuhuri hapa hapa. Sasa ile tapiga dhuhuri hapa hapa, kumbe mfununo. Ndio mambo yalivyo, mafhumu. Sasa Mtume swalla sallam alipoona bado wamebana, wanazungumza na yeye, amewaonyesha kusimama kama ataka kutoka, ili awape ishara watoke, kazi yenu imeisha. Mtume alipoona bado wamebana, alisimama. Aliposimama, kuna na baadhi ya watu sasa akasimama, waliosimama sio wote, watu watatu wakabaki hapo hapo, wengine wakatoka, watatu bado wakabaki hapo hapo, wakawa wanakula gumzo tu. Thumma ntalaqu, asema kisha wakaondoka pia. Asema Anas, fajitu, nikaja, fa akhbartu nabiya sallallahu alaihi wasallam annahum qad intalaqu, nikaja nikamwambia Mtume wale waliobaki pia, ya Rasulullah, pia na wao sasa wametoka. Fajaa hatta dakhala, asema akaja Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka akaingia nyumbani. Alipoingia Anas asema wadhahabtu adkhulu, na mimi nikaenda kutaka kuingia. Nilipoenda kutaka kuingia, fa alqa alhijaba baini wa bainahu, akaja akaishusha pazia ili kunizuia baina yangu mimi na yeye. Sasa Mtume saa sallam akaiteremsha ile pazia. Wa anzala Allahu, hapo akateremsha Mwenyezi Mungu, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, la tadkhulu buyutan nabii, mpaka kwenye neno la Mwenyezi Mungu, inna dhalikum kana inda Allahi adhima. Haya yametajwa na Bukhari na Muslim kutoka kwa Anas radhiyallahu anhu kwenye sababu ya kuteremka aya hii ilikuwa tokeo ni hilo. Ibnu Mardawaihi kutoka kwa Ibnu Abbas na yeye asema dakhala rajulun ala nabii sallallahu alayhi wasallam, aliingia mwanamume mmoja kwa Mtume, rehma na amani zimshikie yeye. Fa atwala aljulusa, akakaa sana, yani kule kukaa kwake kukawa kurefu kweli kweli. Asema fakharaja an-nabiyu sallallahu alayhi wasallam thalatha marrat, Mtume sallallahu alayhi wasallam akatoka mara tatu. Angalia, katoka mara kwanza, akirudi umo tu mzee. Mtume katoka tena, akirudi bado tu hajachia akili. Akatoka tena bado. Umeona Qur'ani tukufu na mafunzo ya sharia yaliyomo katika Qur'ani yote yatuhusu hata wewe. Hii ni adabu ilomhusu Mtume, bali pana adabu zilizotajwa zinazohusiana sisi kwa sisi, hata mimi hata wewe. Wewe ikiwa umeenda kwenye nyumba ya mtu, kwenye uwalishi, ushamaliza lile ambalo ndilo la umuhimu uliloitiwa nalo, wajibu wako nkufanya nini? Nkuaga kutoka kwenda zako. Sasa unaweza ukachukua tabia ushakula kisha ukabana sasa kwenye ile nyumba, na pengine yule sahibul beiti ana mambo yake sasa mwenyewe ataka kuyamaliza na ataka kuyafanya, pengine ataka sasa kwenda kujinyosha na bibi yake, ni baada dhuhur, Sheikh ana haki. Au pengine wataka kukaa kuzungumza, kupanga mambo mengine, wewe sasa ukawa wataka kuleta stori nyingi, maneno mengi, wataka kumwanzishia huyo alokualika karne zilizopita wakati mulipoanza urafiki na yeye, utanchia tabu. Sasa na pengine kwa heshima yake na kwa adabu yake hataki kukukata, hataki kukuambia toka, basi na hutia akili wako dhivumbe hizo kwenye dunia hii. Umefahamiana? Mpaka pengine ukatahfashika, pengine wewe ushahagana na bibi yako kwa mwache huyo bwana, akija kisha kupiga mpunga kisawasawa, akiushusha ule mpunga kwa majuisi ya kisawasawa, basi kisha tutaagana ni mwage ende zake, ukaweka nanga za omo na tezi, mpaka mwanamke kula hunungunika. Sasa ni vipi hapo hukutolea ishara na humpa ishara, kuntakuwa huneno kwa ishara lesi kadhalika. Mwanamke kule kwambia vipi huyo, kwambia si umefahamiana, si umeleta tabu. Umeona siku zote uhalifu huleta tabu.
Sasa ushaleta tabu kule kule, ametafashika na huyu mume ametafashika. Sasa hawezi kukwambia, pengine aweza kuchukua kitu kimoja, aweza akajifanya atoka ushika hapo, akajitia mahanja msasa, mara hutoka nje, mara ongea, yani hukupa ishara. Na halim siku zote Waarabu wanasema ule mwekevu akishiriwa kwenye jambo tu hufahamu, alis kadhalik. Sasa mara akatoka, mara ni mpaka sasa kama hutoka na maneno na shughuli nyingi, nataka mfanye hili, nataka mfanye, bado tu hutia akili, hutia akili, umo tu, umo tu. Wamuona huyu ametafashika, hungia akitoka huinenesha mpaka uamuapo wewe. Si haki kufanya hivyo, si adabu kabisa. Kula uende zako, una yako na ule mpe nafasi yake. Sasa angalia katika hii riwaya ya Ibn Mardawayhi kutoka kwa Abdullah ibn Abbas asema mwanamume mmoja aliingia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama akaketi ndivyo mpaka Mtume katoka mara tatu. Haya, katoka mara tatu, katoka nikana hiyo kumshiria, akarudi, havoni Mtume ishara kwamba kwa huwa ana nia ya kutoka, akamwata Mtume akatoka tena mara pili, akarudi tena, mwanamume huko tu, akatoka tena mara tatu, na akawa bado amebana. Riwaya inasemaje tena? Sema kharaja nabiyu thalatha marati liyakhruja. Angalia Abdullah ibn Abbas, ametoka Mtume mara tatu tu ili huyu afanyeje? Apate kutoka, lakini bado hataki mwenyewe kufahamu, hataki kutoka. Falam yafal, asifanye hilo la kutoka. Basi Mtume asema basi mwenenda amua, tuangalie tena mpaka pale atakapofanyeje, atakapokuwa na uamuzi wa kutoka aitokee. Fadakhala Umaru, Umar akafanyeje? Akaingia Umar. Alipoingia Umar, faraa alkarahata fi wajhihi, akaona kidogo Mtume swalla sallama kwenye uso wake unakana kitu ambacho si furaha furaha, akaona karaha. Na Umar alikuwa hachelewi na alikuwa hataki radhiallahu anhu ya kuwa amuone Mtume katika tahfash tahfash, ama mtu kuntahfash tahfash Mtume. Umar alikuwa hawezi kustahimili hapo kabisa. Kwa nini? Kwa pendo lake la kidini na la kimungu na la kiuhakika la kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Umari ndiye huyu huyu alomwambia Mtume, na kupenda wewe Mtume zaidi kuliko kupenda chochote isipokuwa mimi mwenyewe. Kwa hivyo maana kwa mimi mwenyewe naipenda zaidi. Mtume akamwambia bado Umar, imani haijakuwa kamili hapo. Kupenda kuwa wanipenda mimi kuliko kupenda chochote isipokuwa wewe mwenyewe, ina maana wewe mwenyewe ipenda zaidi kuliko mimi. Kwa hivyo imani kukamilika, Bwana Umari, ni kunipenda mimi zaidi kuliko kupenda chochote, hata kuliko kuipenda wewe mwenyewe. Hakuna ukaregezi, watu wataka imani. Akamwambia ya Rasulullah, sasa nakupenda kuliko chochote, hata kuliko mimi mwenyewe. Mtume akamwambia sasa kweli Umar, yani kama kuwa sasa imani, hilo ndilo pendo halisi la kupendwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Si kumpenda Mtume kikuhatirisha hatirisha, au sivyo mzee? Pana kumpenda Mtume kuhatirisha hatirisha, kumpenda Mtume haki ya kumpenda kisawasawa. Sasa Umar yote hayo yakumbuka, akimuona Mtume tu ana mabadiliko mabadiliko, ataka kujua au kuna mtu amesababisha, nani? Ni fulani ataka kusababisha, uko tayari ataka kumalizana naye. Na nafikiri tuliwapa visa vingi sana za Umar kutaka chinja chinja, kutaka piga piga, na Mtume swalla sallam akawa humtaratibisha. Alipomuona una mabadiliko kwenye uso wake, basi moja kwa moja yeye hakumuuliza Mtume, alimgeukia huyu bwana akaambia, la'allaka adhaita an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, pengine umemuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hey, hey. Sasa huo Umar amekugeukia na Mtume amekunja uso na kuna mtu mbele ya Mtume hapo. Sasa simuulize Mtume, kuona tu yale mabadiliko ya Mtume akuulize, ehe, hebu niambie, pengine umemuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam, umemuudhi Mtume. Sasa Umar aliposema hivyo, faqala an-nabiyu sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akafanyaje? Akasema, Mtume akasema laqad kumtu thalatha likay yattabi'ani falam yaf'al, nimesimama mara tatu kujitoa na kujiingiza, nimetoka kangia, ili humfahamisha huo bwana atoke, lakini hakufanya, alibahatika. Sasa Umar kidogo alikuwa kula hapa. Mtume aliposema hivyo, faqala Umar, ya Rasulullah, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, lau ittakhadta hijaban, lau ungeweka pazia, manake naona kidogo hapa mambo yataanza kuharibika haribika, manake nyumbani kwako hungia kila mtu. Lau ittakhadta hijaban fa inna nisaaka lasna kasairi nisa, wanawake wako wake zako Mtume si kama wanawake wengine, na ukiweka hilo la pazia la hijab, wadhalika atharu liqulubihinna, itakuwa ndio usafi zaidi wa nyoyo zao. Sasa Umar aliposema hivyo, fanazalat ayatul hijab, aya ya hijabu moja kwa moja ikateremka kuunga mkono fikra ya Umar. Huwa alisalimika, manake alikuwa shaka chonjo hapa, na Mtume ameshasema kuwa mmetoka mara tatu, huu umo tu. Ina maana Mtume akinyamaza hapa nkuchengezwa kupigwa makofi tu, lakini alisalimika Shekhe Umar hapa akawa taratibu na akaambia kulingamana na wake zako kuwa hawakuwa sawa na wanawake wengine, afadhali ufanye mpango wa hijab ya Rasulullah, kwa sababu nyumba yako hungiwa na watu wengi. Moja kwa moja ikateremka aya ya hijab kuunga mkono fikra ya Umar aliyoitaka. Na At-Tirmidhi kutoka kwa Anas ameleta riwaya mfano huo, na katika kitabu kinachoitwa Asbabu Nuzul lilimami An-Naisaburi, Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu asema, qultu ya Rasulullah, nilisema kumwambia ewe Mtume Mwenyezi Mungu, yadkhulu alayka albarru walfajiru, kwako huingia mwema na muovu, mwema na muovu huingia kwako ya Rasulullah. Falau amarta ummahati almu'minina bilhijab, lau ungewaamrisha hawa mama wa waumini kujistiri kuvaa hijabu. Faanzala taala ayat alhijab, Mungu akateremsha hii aya ambayo inahusiana na nini? Na hijab. Umar radhiallahu anhu aliposema hivyo, amepokea hadithi hii ni Bukhari na kutoka kwa Mujahid. Mujahid anayesema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa kuwa hizi aya zilikwenda kwenye kisa kwenye janibu mbili. Janibu ya kwanza, adabu ya kula na kuketi katika nyumba ya Mtume. Adabu ya pili ni adabu ya sitara ya wanawake za Mtume. Sasa zikawa riwaya huja kwa pande zote mbili, ili ile adabu ikite kwenye mawili hayo. Sasa hapa Mujahid asema kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ameita watu kwenye chakula, baadhi ya masahaba zake. Sasa katika kuwa wamekaa kwaliwa, na hii ni kabla ya aya ya hijabu haijashuka, sio? Sasa katika kuliwa asema, yani Mujahid kwenye riwaya yake, fa asabat yadu rajulin minhu yada Aisha, kwenye kule kula Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kule kualika, mkono wa mwanamume mmoja katika kule kula ukamgusa mkono wa Aisha ambaye kanat maahum wa kanat maahum, alikuwa pamoja na wao. Fakariha nabiyu sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akalichukia hilo. Fanazalat ayatul hijab, aya hii inayohusiana na hijab ikateremka. Az-Zujaj akasema kana nabiyu sallallahu alaihi wasallam. Angalia sasa, hii ni adabu. Sasa huturudisha kwenye kiwango cha mwisho cha adabu ya Mtume. Na Mtume kusema adabu ya Mtume, mtu kuambiwa alikuwa na adabu haina maana kinyume chake alikuwa ni mtovu wa adabu, au sivyo? Iko kauli ya adabani rabbi fa ahsana ta'dibi, yani kwa mfano amenifundisha mimi adabu Mola wangu akaifanya mzuri adabu yangu. Si maana ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa alikuwa hana adabu. Katika Qur'ani tukufu pana aya chungu mzima za kumuamrisha Mtume ucha Mungu. Si kwa maana Mtume alikuwa hamchi Mungu.
Pana makatazo katika Qur'ani ya kumwambia Mtume. Moja ni ambalo liko katika Suratul Ahzab mwanzo mwanzo tulivyotafsiri, Mwenyezi Mungu alipomwambia ya ayuhan nabiyyu taqillaha, kisha alimwambia wala tuti'il kafirina wal munafikin, usiwatii makafiri wala usiwatii wanafiki. Haina maana kwamba Mtume ilitokea siku moja kumtii kafiri ama kumtii nani. Sasa ile ni himizo kwenye jambo ama mfunzo kwa wengine. Haya hutokea Nkana kupewa nasaha. Kupewa nasaha si kwa kuwa wewe hunasihiki, uweza ukawa ni mtu wa kufuata nasaha, lakini upewapo nasaha ikawa huu mwenye kukupa nasaha amekusudia ukite zaidi, si kwa kuwa umehalifu. Sasa Mtume SAW sallam kwenye hili neno la azujaj aturudisha kwa Mtume kuwa adabu yake ilikuwa ni ya hali ya juu kweli. Kivipi? Asema kana nabiyu sallallahu alayhi wasallam yahtamilu italatahum karaman minhum fayasbiru ala aladha fi dhalika fa'allama Allahu man yahdhuruhu aladaba thumma sara adaban lahum wa liman ba'dahum. Angalia haya maneno, asema alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallama akihimili kule kurefisha kwao kikao. Wameenda nyumbani, wamekula, kisha akaketi mtu kwa kipindi kirefu, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akalibeba hilo. Kwa nini? Kwa utukufu na kwa karam aliyokuwa nao Mtume sallallahu alaihi wasallam, tena akasubiri juu ya maudhi kwenye hilo, manake nkuudhika, lakini akasubiri, lakini asiwaambie kuwa tokeni, na pengine akatumia zile mbinu za kuingia toka ishara, lakini asitoe sauti kuambia tokeni sasa jamani, twataka kupumzika. Asema fa'allama Allahu man yahdhuruhu, Mwenyezi Mungu akamfundisha yule mwenye kuja sasa kwa Mtume al-adab, akamfundisha adabu. Endeni kwenye majumba ya Mtume kwa lengo la kwenda kula chakula, lakini musiende mkakingojea hiko chakula. Acheni mpaka kiwe kimeandaliwa vizuri, muitwe kuingia na nyinyi muingie. Mkimaliza kula, kila mmoja ashike barabara aende zake. Ikawa ni adabu Mwenyezi Mungu kaiweka. Thumma sara adaban lahum, ikawa ni adabu kwao hawa ambao litokea hili tokeo, waliman ba'dahu, na kwa watakaokuja baada yao. Sasa watakaokuja baada yao nkina sisi, na Mtume hayuko. Sasa Mtume hayuko, sisi adabu hii sisi tutaifanyeje? Adabu hii sisi tutaisimamisha vile vile kama Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa upo, kwa sababu hivi sasa kwa suna yake iliyothubutu kama kuweko kwake pale aliweko akirekebisha yeye mwenyewe. Sasa Mtume hayuko, mafunzo yake yako ndio ya kuturekebisha sisi kupitia kwa ufafanuzi wake aliofafanua kuifafanua Qur'ani hii. Kwa hivyo sisi kwa sisi pia lazima tuwe na nidhamu za hali ya juu kabisa katika masala ya ualishi. Ukialikwa kwa mujibu wa hadithi, una haki ya wewe kuitikia mwito, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam asema idha daa ahadukum akhahu falyujib, mmoja akimwalika ndugu yake najibishe. Lakini hili falyujib, najibishe, ni amri kutoka kwa Mtume kuwa hii ni sunna, alisi kadhalika najibishe. Lakini kama nilivyosema, kisasa hata kuna shida, hatumpi tabu kamwe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hilo la kualikwa hata lisiwe na wasiwasi, ya Rasulullah, lisiwe na wasiwasi. Mafhumu? Manake waungwana waalikwe wasialikwe wote mmoja, kama nilivyotangulia kueleza. Lakini akwambiapo shekhe, nimekualika lima leo, inshallah tuwe pamoja, ni uzuri na ni sunna wewe ujibishe, tena katika harusi ama hata kama si harusi, ni mtu amekualika tu nyumbani. Hii ni hadithi aliyotoa Muslim, na asli ya hadithi hii iko katika Sahihu Bukhari na Sahihu Muslim. Asema yeye Mtume asema, Lau nitaitwa mimi kwa uwalishi wa kipaja cha mbuzi, mimi nitajibisha. Na lau nitapewa zawadi pia kipaja cha mbuzi, mimi takubali, lakini litakiwalo ni hili. Mtume mwenyewe asema, fa idha faraghtum min alladhi du'itum ilayhim fakhafifu an ahli almanzili, mumalizapo kwa lile muliloitiwa, basi vakhafifishieni vachu va nyumba, vale vatu valowaalika vakhafifishieni mambo, kwa maana jirekebisheni na kutoka sasa, muwatie wenyewe nafasi. Wantashiru fil ardi, kisha tatawanyikeni kwenye ardhi. Hii hadithi wallahi yaungana na maana ya aya tukufu ya Qur'ani kwenye tuliyoitafsiri kuwa mukiitwa kuingia ingieni, mukimaliza kula tokeni, na hadithi yashuka kwenye mpango huo huo. Kwa hivyo kwenye uwalishi mtu hufaa kuitikia. Sasa ikaonyesha adabu ya Mtume, hakuambia tokeni, lakini ikawa ni adabu kwao na watakaokuja baada yao. Ibnu Kathir asema hadhihi ayatul hijab, hii aya ya hijab, wa fiha ahkamun wa adabun shar'iyya, ndani yake pana hukmu na adabu za kisheria. Wa hiya mimma wafaqa tanziluha, na hizi aya ni zile zilizoafiki kushuka kwake qaula Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, kuafiki neno la Umar radhiyallahu anhu. Hapa yatuonyesha utukufu wa Umar radhiyallahu anhu. Na Umar radhiyallahu anhu, kwanza vitabu vimepanga milango, kuna mlango kwenye kitabu cha Suyuti, Tarikhul Khulafai Rashidin au Tarikhul Khulafa. As-Suyuti amehusisha mlango akauita Muwafaqatu Umar radhiyallahu anhu, yani yale mambo yote ambayo mbingu ilimuunga mkono Umar, mambo yote ambapo hapa kataja matatu, lakini kwenye kitabu cha Suyuti ametaja mambo 18 ambayo yote hayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaunga mkono fikra ya nani? Fikra ya Umar radhiallahu anhu. Sasa asema kama ilivyothubutu katika sahihi mbili, annahu qal, yeye mwenyewe Umar kusema wafaqtu rabbi fi thalathin, mimi nimemwafiki Mungu wangu kwenye mambo matatu. Kwenye hii riwaya kataja mambo matatu. Faqult ya Rasul Allah, nikasema ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, law ittakhadhta min maqami Ibrahima musalla. Umar kamwambia nani? Mtume, lau ungefanya makamu Ibrahim, pale pahala ambapo pajulikana paitwa makamu Ibrahim, lau hapa tungefanya ndio mswala. Faanzala Allahu wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla, ikashuka kumuunga Umar mkono ule Umar alani wao na baadhi ya wanadamu. La pili, wa qultu ya Rasulullah, pia nilisema kumwambia ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, inna nisaaka yadkhulu alayhinna albarru walfajiru, wake zako huingia kwao mwema na muovu. Falau hajabtahunna, lau ungewawekea pazia na hijabu ili wawe mwenye kuingia awe hatawaona. Faanzala Allahu ayatal hijab, Mungu akateremsha ayatul hijab, wa idha sa'altumuhunna mata'an fas'aluhunna min wara'i hijab. Isitoshe asema wa qultu li azwaji nabii sallallahu alaihi wasallam, pia nilisema kuambia wake za mtume rehma na amani zimshikie, wakati walipokuwa wamechacha kwa wivu, kila mmoja amfanyia mwenzake wivu na kila mmoja husema yake mbele ya mtume sallallahu alaihi wasallam katika alichopewa na alichokikosa na kilichoko kwa fulani hakiko kwangu, na fulani ulivyompa mimi usimpe, ule umempa mara tatu mfululizo, mimi mara ni ya kwanza tu. Maneno mengi Mtume sallallahu alaihi wasallam utizi wakati hasa na wake zake, kila mmoja hurusha maneno maneno, ataka hiki ataka hiki ataka hiki. Sasa mambo yalipopanda, mambo yalipokuwa yamezidi, sasa Mtume kimya huwasikiliza tu, haya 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 takufanyia, haya tafanya hiki sikuwa nacho, haya kipacha takufanyia. Umar na Abu Bakar waliwahi kuingia. Walipoingia pana binti ya Umar hapo, Umari mbaba, na pana binti ya nani?
Ya Abubakar, Abubakar ni baba. Wote kila mmoja akangeukia binti yake akamwambia, sivyo mfanyavyo nyinyi bwana, msifanye namna hii nyinyi bwana. Na ndivyo baba anavyotakiwa kufanya. Usimuone binti yako amenganda mwanamume wa watu tu, amenganda mwanamume mpaka akavotokwa na damu za pua. Akija kwako baba, ombe hapo hapo, kaza tu, kaza tu, sivyo zitakachika. Au hatufanyi hivyo? Tunafanya hivyo. Na dalili mimi ya kusema si dalili ya kuhusu tangamano letu, kwa kuwa sote watu wazima na sote tumeshika majumba na sote tumezaa, lakini katika vitabu hasa kuna tofauti anyasia zitokazo kwa wazazi kuwapa binti zao wanapowapeleka kwa waume zao, walivyokuwa maswahaba, nyasia zao na nyasia zetu tunazozitoa. Tuliwahi nkanda kamili katika khutba ya Ijumaa, mama humpa wasia mwanawe, wasia tamu kweli kweli, kwa kiasi ambacho ule binti yuwatoka kuwa nishapewa ramani mimi ya maisha yangu ya kujitegemea, natakiwa mfanye kadhaa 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 kadhaa, maisha yakawa huenda mazuri kabisa. Sisi mama zetu kumwaga humwaga kwa kumtia chuki yule binti na mume, akaambia usimlegeze huyu mume, siku zote si ndugu yake mtu, aweza kukupiga teke dakika hiyo na akamtia mwingine. Kwa hivyo mama ndio anambia, akamwambia chia akili yako, nakwambia bana, mwambia kufanyia. Basi mapema alfajiri, leo umepewa mke wewe, usiku ule ule waanzishwa. Basi wajua kesho tafanya hivi, kesho leo mimi nimekuoa leo huniati ngava wiki moja kakuona kwa uzuri, hunipangia kesho tafanya hivi, kesho tafanya hivi. Ndipo ukaona ndoa nyingi ukatika. Kwa nini ndoa nyingi ukatika? Kwa sababu binti akimwambia mama mimi nenda akitaka ruhusa mumewe, leo nenda kushinda kwa mamangu. Ile kushinda kwa mamake, usiku akija atakuja kisampuli nyingine. Wewe mwenyewe utahisi ya kuwa angalia huyu jana aliko kivingine. Huu ushinzi huu wanaoita ushinzi, kurudi ameonaona mabadiliko nini? Amekwenda kufanyiwa imlai ya kisawasawa na ameenda kufanyiwa talikini ya kisawasawa, talikini ya kushinda, talikini ya maiti. Basi akitoka humwaga mama akamwambia wacha, takujibu wiki yao kia kushinda tena, takwambia takupa natija. Sasa mama huku amekaa chonjo, hungoja natija wiki itakokuja kuwa yale aliyomwagiza binti yake ameyatenda ama hakuya, sivyo, haiendi hivyo. Au binti aweza kutoka kumkimbia mumewe bilesh, bila idhini. Na mwanamke hafai kutoka nyumbani kwake bila idhini ya mumewe, isipokuwa pana mambo kisheria ambao hataki idhini ya mume, na Mungu wa mbinguni kamruhusu mwanamke kufanya hivyo. Unajua yako mambo Mungu mwenyewe karidhika kwa mwanamke afanye bila ruhusa mumewe, au sivyo? Kana mambo gani? Umeingia moto, taketi chumbani ungoje ruhusa? Nyumba imeshika moto, tangoje idhini kwa mumeo arudi kutoka kilindini, hai ruhusu moto vaka? Hakuna ruhusa hapo hapo, nzako na za kuwazima alisi kadhalik mbio. Akija mtazungumza mafumu na mazungumzo itakuwa mzungumzo, ulitoka vipi, uliwahi kuvaa buibui? Mocho hautaki vaa buibui, hautaki vaa nini. Waweza kutoka sampuli sampuli, uko katikati ya watu hujielewi, mpaka jamaa wewe utashtuka kwa la haula nyingi, la haula la quwwata illa billah, la haula la quwwata. Wewe humo la haula hizi nzipi? La haula la quwwata. Bwana we, mche Mungu wako. Ukijiangalia kuwa kama siku ulozaliwa, hukimbia moto. Tumeelewana? Lakini aweza kutoka binti yako akaenda kwa baba na mama, baba wacha mama, mama si wakati mwingine si mchochezi, lakini wewe baba usimwambie, wewe lililokuleta hapa jambo gani na wewe na nyumba yako, wewe huna mume, mbona umekuja hapa? Halitoki hiyo kauli. Na aweza kuketi wiki mbili wiki tatu na ametoka bila idhini. Ndio makosa yapitikao katika majumba kwa kuhalifiwa hizi sharia ambazo ziko ndani ya Qur'an. Sasa walipokuwa Aisha naye umo, Hafsa naye umo, Omar akamwajibu binti yako, wewe si haki kufanya hivyo. Mtume kitu anacho cha kukupa na haki atakupa kama mume.
Huna haki ya kumkalifisha. Abu Bakar naye unaye kwa binti yake, na wewe pia hivyo hivyo. Kwa nini ufanye hivyo? Haya, sasa Umar alipoona hali imefika hivyo, ndiyo hapa Qur'ani inavyosema hivyo. Asema niliwaambia asa rabbuhu, hivyo mnavyofanya na hapo mlipofika nyinyi kumkera mtume, mwataka hiki mwataka hiki, asa rabbuhu in talaqakunna an yubaddilahu azwajan khairan minkunna. Hii ni Suratu Tahrim aya ya 5. Huenda Mola wako akivapiga nyinyi talaka, manake akiwaata nyote, Mwenyezi Mungu akambadilishia wake ambao watakuwa bora kuliko nyinyi. Wacheni mchezo. Fanazalat kadhalika, ikateremka hivyo hivyo, asa rabbuhu in talaqakunna an yubaddilahu azwajan khairan minkunna muslimatin mu'minatin, mpaka mwisho. Ikamwafiki Umar radhiallahu anhu, na hii ni riwaya ya Muslim. Pia ametaja aliafikiwa Umar kwenye wale mateka wa vita vya Badr. Mateka wa vita vya Badr wamekusanywa wale kufar walomtoa mtume, walomkejeli mtume, walomchesa mtume. Sasa utawala ni wa Kiislamu, mtume ndiye khalifa. Hawa ndio watu wako ya Rasulullah, walotufanya yale walotufanya. Sasa katika kuchekwa wale baada ya vita, Mtume SAW sallam akawataka mashauri sasa maswahaba zake. Tena mkubwa alontaka shauri kwanza ni rafiki yake mkubwa Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu. Haye bwana Abu Bakar, wasemaje jamaa ndio hawa? Abu Bakar alikuwa mtaratibu wa hali ya juu, akampa fikra ya kuwa basi tuwahurumie, na pengine ikiwa mtu ana kisomo fulani basi aachiwe watoto 10 wa Madina awafundishe liqaa hurriyati. Akimaliza kusoma kunsomesha mwana, sisi tumepata faida, kwa sababu elimu ndio lenye faida. Yeye tutampa uhuru, si mwana wetu amechosomeshea. Akaambia wewe nimekusikia, hebu ngoja tunisikize na Umari. Hai Sheikh bwana Umari, wasemaje wewe jamaa hawa? Umari asema tuwachinje wote, alisi kadhali tuwachinje wote ya Rasulullah. Kwa nini? Ili iwe funzo bwana. Ili hawa mara kwanza mwanzo sisi kuwashika ndivyo makufari wa kwanza. Sasa tukiwafeka wote itakuwa ni funzo kwa wengine. Ndipo pale Mtume swalla sallam akamwambia, ama wewe Abu Bakar hukumwacha pahala Ibrahim alayhi salatu wassalam, faman tabi'ani fa innahu minni wa man asani fa innaka ghafurur rahim. Hukuntoka pahala Ibrahim kwa utaratibu. Ama na wewe bwana Umari hukumwata pahala Nuhu, rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirina dayara innaka intadharhum yudhillu ibadak wala yalidu illa fajiran kafara. Lakini mimi ninavyosema hapa, Mtume kawafananisha wema wawili na wema, au sivyo? Manake alimfananisha Abu Bakar mwema kumfananisha na mwema Ibrahim alayhi salatu wassalam kwenye utaratibu, akamfananisha mwema Umar na mwema Nuhu kwenye ukali, ambao yote hayo kwenye dini yetu hii yatakikana, au sivyo? Kuna watu mpaka uende nao kwa spidi na kuna watu lazima uende nao kwa ile gea ambao hata wewe waweza kuoga kisha ukaifuata gari na ukaipata. Lakini kuna watu hata ukiondoka uondoke nazo hizo hizo, kama hajafunga ukanda anguke. Wako katika dunia hii. Tumefahamiana sana. Tayib. Hii ni kadhia ya nne. Lakini Al-Hafidh Jalaluddin Suyuti katika kitabu chake Tarikh al-Khulafa amehusisha babu muwafaqati Umar radhiyallahu anhu kuanzia safha 132 mpaka safha 134, akataja mambo Mungu alomwafiki Umar, mambo hizi ni katika adabu za Kiislamu allati adaba Allahu biha almu'minin, ambazo Mwenyezi Mungu amewafundisha waumini. Falmukthu waljulusu, kukaa sana na kuketi pahala umealikwa ushakula ukaweka kikao, baada tanawuli ta'am, baada ya kuusha kula chakula, laysa biharamin, sio kuwa ni haramu, walakinahu mukhalifun liadabi lislamia, yakhalifiana na adabu ya Kiislamu. Masala hayako kwenye ni haramu, imekhtalifiana na adabu ya Kiislamu.
Lima fihi min alithqali ala ahli almanzil, kwa yanayopatikana ndani yake kuwapa uzito wale watu wa nyumba ambao umebana hutoki na wao pengine wana mambo yao wataka kuyataja. Kufunga kikao chetu kwa hizi aya tatu ambazo tumezitafsiri leo ni kwa kuwa pana miongozo sisi twapewa na hizi aya ambazo tumezitafsiri. Mwongozo wa kwanza, pana katazo la mtu kuingia nyumba ya mtume bila ya idhini, bali hata wewe huna ruhusa kuingia nyumba yoyote bila ya idhini, kwa aya iliyoko katika Suratul Nur aya 27, bighairi idhin. Kwa hivyo kwa mtume hivyo hivyo, na vile vile haifai kuingia bila ya kuwa haujachangulia uwalishi wewe kualikwa. Miongozo mingine tunaoipata, haipasi kuhudhuria pahala kabla chakula bado hakijaiva. Jama, hivi ni kweli wewe ukiwa umealikwa sana, umealikwa leo, umealikwa futari kwa mtu, basi hivi nanga kuanzia saa 11 huko, kuanzia baada ya asri tayari uketizie barazani pale. Mbona uketizie barazani? Hapana, leo ni hapa, leo ni hapa, ni hapa sasa, ama ni hapa baada ya magharibi? Jamani, mtartibuni, alaysa kadhalika? Hayendi mambo kinamna hiyo. Kwa hivyo ina maana ya kuwa acha mambo yatayarishwe, watayarishiwa wewe, uende pale pahala, uende yale masaa ambao ni mambo jahiz. Walal mukthu ba'da tanawuli ta'ami alwalima, wala hamna kukaa baada ya kuosha kula walima, basi ukaweka gaso hapo, ikawa ni mazungumzo tu, huna la kufanya. Miongozo mingine ambayo tunaipata, uwajibu wa kumuheshimu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kumuheshimu Mtume ni lazima, na kumuadhimisha Mtume na kufuata maamrisho yake na kuchanguliza utiifu wake juu ya kila chochote, juu ya chochote. Changuliza amri ya Mtume kuliko wewe, mtu yeye kwa kumchanguliza baada ya Mungu kabla ya kuchanguliza neno la mtu yoyote. Pia miongozo inayopatikana katika hizi aya ni uharamu wa kumuudhi Mtume kwa maneno na vitendo. Usitafute la kumuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam kimaneno, wala usimuudhi Mtume kimatendo, na kuwa na adabu na Mtume kwenye hali zote. Lazima uwe na adabu, na ukitaka kuwa na adabu na Mtume rudia Suratul Hujurati yote mwanzo mpaka mwisho. Watakiwa nini kwenye hiyo sura mbele ya Mtume? Uende katika aya zilizoko katika Suratul Nur, upitie na hizi aya ambazo tumezitafsiri katika Suratul Ahzab, utajua Mtume astahiki atendewe nini. Pia tunapata faida kwa hizi aya, uharamu wa kuwaoa mama wa waumini baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu hawa ni wake za Mtume ambao ni mama zetu. Na sikuzitaja riwaya nyingi zilizotajwa katika vitabu tofauti tofauti vya tafsiri, mpaka kataja swahaba mmoja kusema ya kuwa yeye lao Mtume ataondoka, yeye atamuoa Aisha. Alaysa kadhalik? Mtume akiondoka yeye atafanyeje? Atamuoa Aisha. Na zikaja nyingine, wengine kwenye riwaya sema baadhi ya maswahaba ambao walikuwa wale wake za Mtume wengine wanahusiana na wao, basi kisha kuwekwe sharia kuwa basi asiguswe, asiolewe na hawa ni kuwa katika watu wetu, basi likitokea la kutokea mimi tamuoa fulani. Ikawa sivyo, ikashuka sharia. Japokuwa kuna kauli inasema haya, lakini hayakulingana kuwa ni mambo ya kutoka kwenye midomo ya maswahaba. Haya hufanana na mambo kutoka watu ambao wanafiki mara nyingi. Pia kuna walofanya utetezi kuwa hakuna uwezekano huo, lakini zimetajwa katika vitabu. Kivyovyote itakavyokuwa, sisi tutashika aya ya kwamba Qur'ani inasema hamna haki akuwaoa baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kufa abadan. Pia aya zinatupa miongozo kuhusu tabia ya juu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kule kuwaamrisha watu kutoka nyumbani kwake, na asiseme hivyo, na lilikuwa jambo ambalo linampa uzito, lakini akatoa tu ishara fulani, ingia toka, ingia toka, na uzito ana yeye.
Hii pia yaonyesha huluki zake za hali ya juu kabisa. Pia wanawake za Mtume wao ni kielelezo chema na ni uswa hasana kwa wanawake wengine. Kwa hivyo inapasa kuzungumza na wao, uzungumze nyuma ya pazia. Mwafahamu? Umeuliza chochote, kwa sababu kulikuweko na wanavyuoni katika wake za Mtume kama Bibi Aisha. Pana riwaya zinazosema kuwa Bibi Aisha alikuwa akiwashinda wanaume wengi katika maswahaba kielimu, bali wanaume wakishikana wakienda kwa Bibi Aisha wanataka fatwa chungu mzima, na akiwapa fatwa min warai hijab. Vile vile kutotangamana na wanawake, twapata funzo, ndiyo usafi wa nafsi na ndiyo usalama wa moyo na ndiyo kutakasika mtu ndani wake, bali ni kuwa mbali na dhana nyingi za tuhuma. Yani vile kwamba kwa si mtu saa zote uko na warembo warembo tu, saa zote uko na warembo warembo, saa zote uko na wanawake tu. Si wako watu sampuli, wako watu wanapenda ile ketiketi sana na wanawake, wapenda wako wengine watu wazima basi. Sio chukane na hivyo kusema tunawalenga vijana, wengine watu wazima hupenda tu ile wao wawekwe katikati na warembo, tena wao huchezwa shere. Achezwe shere mara ndatoa sinti za chende. Tezwa shere mara ndatoa sinti za askrimu. Tezwa chende, yani wakatizia watu wazima wafanya nini? Huitezwa shere. Sasa wapenda wenyewe. Si vizuri. Au sivyo mzee? Si vizuri. Mzee taka mzee barobaro. Semaje? Naam. Kuna masala kukaa kati ya warembo saa zote kwa uchua mvuke na wanawake. Sasa ule kuchua lile ivuke na wanawake ndio raha yako, hutaki kuambuka, hutaki kuondoka. Si vizuri. Si vizuri. Mwafahamu eh? Mwisho, adabu ambazo Qur'ani imetuongoza nazo inapasa sisi tushikamane nazo, baada dhalika kuzifanyia tatbik amali. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, la tadkhulu buyutan nabii, musiingie nyumba za mtume, illa an yu'dhana lakum, isipokuwa muruhusiwe wenyewe, ila ta'amin, kwenda kula chakula, ghaira nadhirina ina, bila kwenda kungojea kuiva kwake. Kule kuiva kwake wenda wewe uketizie hukungoja, hapana. Walakin idha du'itum fadkhulu, lakini munapoitwa basi ingieni. Fa idha ta'imtum, munapomaliza kula, fantashiru, tawanyikeni. Wala mustanisina lihadith, wala musiweke mazungumzo, musianze kuweka gaso ya mazungumzo. Inna dhalikum kana yu'dhi nabii, hayo humuudhi nabii. Fayastahyi minkum, na anawashtahi nyinyi. Wallahu la yastahi min alhaq, na Mwenyezi Mungu hashtahi katika jambo la haki. Wa idha saaltumuhunna mataan, na munapowauliza kitu chochote ambacho mnamwauliza wake za Mtume, fasaluhunna min warai hijab, waulizeni nyuma ya pazia. Dhalikum atharu likulubikum, hayo ni ya usafi zaidi wa nyoyo zenu, wa qulubihinna, na nyoyo zao. Wama kana lakum an tu'dhu rasulallah, na haikuelekea kwenu nyinyi kumuudhi Mtume, haitakiwi kwenu nyinyi kumuudhi Mtume wa Mwenyezi Mungu. Wala an tankihu azwajahum, wala kuoa wake zake, min ba'dihi, baada yake Mtume, abadan, tena kabisa. Inna dhalikum kana inda Allahi adhima, hilo kwa Mwenyezi Mungu ni jambo kubwa sana. Ni aya 53. Aya 54 inasema intubdu shay'an au tukhfu, chochote mnachokidhihirisha ama mnachokificha, fa inna Allaha kana bikulli shay'in alima, hakika Mwenyezi Mungu ni mjuzi wa kila kitu. Hii ni aya 54. Aya 55 nasema la junaha alaihinna, hapana ubaya kwao wake za Mtume, fi abaihinna, abaihinna kuonekana na baba zao, au wala abnaihinna, wala watoto wao, wala ikhwanihinna, wala si vibaya kuonekana na ndugu zao, wala abnai ikhwanihinna, wala watoto wa ndugu zao wa kiume, wala abnai akhawatihinna, wala watoto wa ndugu zao wa kike, wala nisaihinna, wala wanawake wengine, wanawake kwa wanawake wakionana hamna lolote. Wama malakat aimanuhunna, na wale ambao wamemilikiwa na mikono yao. Wattaqina Allaha, na mumche Mwenyezi Mungu wakusudiwa wao wanawake. Inna Allaha kana ala kulli shay'in shahida, Hakika Mwenyezi Mungu ni shahidi wa kila kitu. Ni aya 3 katika suratu Al-Ahzab, 53, 54 na 55. Biidhnillahi karim, akipenda Mwenyezi Mungu, kesho tutaingia kwenye aya 56 inayohusiana vile vile na kutakiwa mtume rehma na kuswaliwa mtume, na tutazizungumza kwa tofauti zake zote kwa riwaya zilizothubutu zinazohusiana na swala ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.